Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya Diamond Platnumz bwana kukiri kwamba Zuchu anamchanganya sana na anampenda sana. Yaani Zuchu anamchanganya sana na anampenda sana. Anasema wambea mtakaa mtasubiri sana, lakini wao wanapendana. Duh. Sasa sijui ataficha wapi watu sura zao. Sijui ataficha wapi sura zao watu.
Unanipenda mimi, unanitaka pia,
Oho.
Nitaka pia
unaniamini, na
wanasubiri tuachane,
tuachane,
mwambie watangoja, wanasubiri tuachane, watasubiri sana.
watangoja.
Oh.
Wanasema eti na kuroga,
Ni kweli ila inawahusu nini?
unipendi nani?
Ni kweli ila inawahusu
Eti wanasema Simba ni kicheche,
waongo sana, usije kuamini.
hata akinichezea huu mwilini wake.
Ati Ozu ni mwenzako simba la kufugwa mimi. Zuchu, vichuchu vyako vinanivuruga mimi.
Oh, Simba usijali, mimi wa mmoja. Oh, kwetu hatokifala tutoi boja.
Da, so ndo hivyo. Mambo ni moto, mambo ni mengi. Diamond Platnumz anakuambia amedata kwa chuchu za Zuchu. Wewe akaja akisema mimi nikiona wambea kwanza huyu hapa anasema hivi. Anasema kwamba mimi nikiona wambea wanapiga kelele na shangaa sana. Zuchu alijua Simba na baby mama na lazima wawe karibu kulea watoto wao. Sasa na washangaa kwa sasa kwamba wivu jamani, kwa sasa kwamba yani kaka Nasibu alisema kabisa hataki kalio la Uturuki. Kwa sasa kwamba mama Dangote yuko wapi jamani? Yakaja akasema yuko kwa birthday. Kwa sasa kwamba kwani mama Dangote ana shida gani na Zuchu? Yakaja akasema macho yangu ndiyo yana vitu, kwamba macho yangu hivi ndo vitu yanapenda kuviangalia. Yakaja akasema kwamba nina raha sana leo jamani. Anasema kwamba Zuchu mbona unajua kuwajibu kwa vitendo mahaters. Anasema yani hapo utasikia anachezewa wakati hata yeye pia anachezewa na bodaboda. Yakaja akasema pia kwamba da, hata sina cha kukomenti. Anasema haters jamani, hatuna nafasi kabisa leo. Kwa sasa kwamba wenye machuchu mungoje mashalavu akomenti ndo mjibu. Anasema kwamba muache watu na vichuchu vyao. Yakaja akasema hiyo leo ni raha kweli kweli, wenye wivu watajinyonga. Kwa sasa kwamba haya jamani, sisi tuseme nini sasa? Japo mnatuchanganya kweli kweli, mama yupo Kenya, mtoto yuko Zanzibar. Yakaja akasema kwamba Simba anasema ndio. Yakaja akasema leo kuna watu watapewa kwinini. Simba anavyojimaliza sasa du. Kwa sasa kwamba mnahangaika sana na mtu ambaye hana hata habari na nyie wala hana wala nini yani. Mwambieni huyo Tanasha Donna Oketch akae kwa kutulia aone matukio. Anasema mtu aposti miezi mitatu. Mtu aposti miezi mitatu anawatia pressure juu chini. Amshukuru hamtaki mwanume mwenyewe ni aibu. Mbona mnapostiwa WCB? Jamani huyu alichokiandika hata sitaki kuendelea kukisoma. Maandiko ovyo ovyo sana. Sasa kwamba DJ walete timakasiriko. Mtu mmoja akasema kwamba kuna watu jamani wanakuaga na pressure na umbea. Kwa watu unakuta anavyoandika wewe mwenyewe ukisoma uelewi kitu. Yeye akaja akasema kwamba huyo anasemaje huyo? Anasema yani hapo bado yani mpaka waseme. Kwa sasa kwamba haya jamani, sisi tuseme nini sasa? Japo mnatuchanganya, mama yupo Kenya, mtoto Zanzibari. Kwa sasa kwamba nilitaka kushangaa Asiseme Waunguja, Zuchu anapenda kweli kweli. Yakaja akasema kwamba poor Zuchu, she is feeling happy pale ambapo wanakuwa kwenye stage. Anasema kwamba na tutasubiri sana kwa kweli. Yakaja akasema kwamba kwani hapo mwishoni Zuchu kamaanisha nini jamani? Msaada jamani, nimerudia mara 10 lakini sijaelewa. Yakaja akasema hawatoi buja kwa saa kwamba nawapenda sana nyie hawa watu, kwa saa kwamba Zura wangu mdogo, kwa saa kwamba nyie tunasutwa, Wambea tunasutwa. Haya jamani. Mwingine pia akaja akasema there is no love there, hakuna mapenzi hapo. Yakaja akasema kwamba who cares, nani anajali hata kama hakuna mapenzi, as long as they are happy. Anasema kwamba hata kama hawana furaha lakini wakionekana kwamba hata kama hakuna mapenzi wakionekana wana furaha, manake mambo yote bulbul. Yakaja akasema kwamba kaa za mwamwa vile. Yakaja akasema za mwamwa kabisa, nimecheka jamani. Yakaja akasema hapo ni anakaribia kuchanganyikiwa kwa sababu kwamba yani bado mnateseka, bado mtateseka sana. Anasema kwamba unamchukia mtu, hebu punguza, kwamba unamchukia mtu ambaye hapunguzi chochote kwenye maisha yako. Anasema kwamba kuupa shida moyo wako tu. Yakaja akasema kwamba wapi nimeandika kuwa namchukia. Anasema mbona asubuhi jamani mnaanza na makasiriko, za mwamwa ni kumchukia mtu? Hebu ache ujinga bwana. Tunampenda ndio maana tumemfollow. Tunataka good for her. Pita hivi. Yakaja akasema bado hujasema yani mpaka useme kwa saa kwamba nitakupitia na wewe pia. Huyu akaja akasema chukua madini hayo. Huyu akaja akasema naomba msafi, kwamba naomba amsafiri kabla hatujazika mkiwa ugenini. Haya bwana, huyu akaja akasema sitaki kusikia tena fyoko fyoko, shemeji hana baya. Kwa saa kwamba sawa, sisi wenye machungu tuna comment wapi sasa jamani? Maana du sio kwa mahaba haya wanaopeana.